Tanzania kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa nayo imekuwa mstari wa mbele katika kupigania uimarishaji wa afya ya akili. Na wote mmeshuhudia hivi karibuni taifa maadhimisho yakifanyika, lengo la kuwafikia Watanzania. Tuko sasa milioni 61. Tuko milioni 61. Wako walioko mijini, wako walioko mjini. Tuna shida, nenda mitaani, ukipita pita mitaani hali ilivyo. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi. Tunazunguka mitaani. Sijui tunawasaidiaje watoto. Mtu ukiongea, sisi tumetoka shamba, angalau ukiongea mimi kuhusu habari za shamba, nilizoea tangu nikiwa shuleni naenda shamba. Si concept ngeni, lakini watoto wetu tunawazaa mjini Dar es Salaam hapa au Arusha. Ukiongea habari za shamba ni kitu kigeni. Ni dhana ndo, yani ndo anasikia kwa mara ya kwanza. Lakini sasa ndo sehemu ambayo angalau tunasema kuna ajira. Inaweza kupatikana ajira. Kwa hiyo tunalo jukumu. Hii inadhihirisha kama nilivyosema unyeti na umuhimu wa tatizo lenyewe kwetu. Ni swala ambalo jumuiya ya kimataifa imeona ni lazima lipewe uzito na kipaumbele kinachostahili ili kujenga jamii ya watu wenye furaha wakati wote. Afya ya akili ndio kila kitu. Sote tunaweza kuwa mashahidi wa ikitokea ikateteleka, tutakuwa na mlipuko wa mtanziko katika jamii yetu. Kama nilivyosema awali kwamba jamii yetu ni kubwa kubwa sana, ambayo tunahitaji kusaidiana kwa ukaribu. Unajua dawa inaweza kutusaidia kupunguza hizi frustration kwa watoto, pia ni kuwasikiliza, kutokuwaongezea kichaa juu ya kichaa. Listen to them, give them your ears, wasikilize. Ndicho Watanzania wanachotaka. Sio wakati wote mtoto atakuomba pesa, sio kila wakati mtu akija ofisini kwako ana shida ya pesa. No, it's not true. Msikilize. Ukishamsikiliza, ukishatoa nafasi ya kumsikiliza, utajua namna ya kumsaidia. Natoa wito kwa mkurugenzi wa huduma za jamii pamoja na mkuu wa kitengo cha ushauri na unasihi kutafuta namna ya kuzitafsiri kauli hizi na kauli hizi mbili ambazo ni kubwa ya dunia na ya Tanzania katika mazingira yetu ya chuo. Mkifanya hivyo, mtakuwa mmechangia kwa kiasi kubwa katika kufikia malengo tuliyojiwekea katika dira yetu ya mwaka 2000, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2061. Ninafahamu kuwa kitengo cha ushauri na unasihi bado ni kipya kama nilivyosema, inahitaji kujijenga na kuenea chuo kizima. Tunaye mkuu wa kitengo ambaye tumemkabidhi jukumu la kuzungusha gurudumu hili. Tunamwamini na ndio maana tulikupa kitengo. Tunakuamini sana. Yeah. Pengine uliyaona Ujerumani ulikosoma, utatushirikisha na sisi. Na tutafika mbali. Na ningetamani, hatuwezi kukamilishana kwa sababu kila siku tunapata wanafunzi wapya, lakini pia tufikirie hata kusaidia jamii zinazotuzunguka jirani, kuwafikia Watanzania wengine. Kazi yake kubwa sasa ni kuhakikisha kuwa kitengo chake kinafahamika, watu wanakijua, tuko wachache kama nilivyosema, kwa wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ikibidi hata nje ya mipaka ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sisi ndio chuo pekee. Unajua watu wengi nilichojifunza muda mfupi ni kuwepo hapa kwamba ya muda mfupi wa kuwepo chuo, na miaka 22 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tangu mwaka 2000, kwamba unaposema chuo kikuu sio lazima useme Dar es Salaam, lakini ukisema chuo kikuu maana yake ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huko duniani watu wakiongea, sijajua kwa nini, lakini labda sijajua kwa nini, labda waliosoma zamani yangu hapa sijui. Kwa jumuiya yetu ni kubwa na ina watu wengi wanaokumbana na changamoto mbalimbali kila siku ambazo zina athari katika afya za akili yao. Nafahamu kuwa mmejipanga vyema kukabiliana na changamoto hizi na tayari mmeshawafikia wanajumuiya wengi, na kupitia kwenu changamoto zilizokuwa zinawakabili baadhi zishaanza kutafutiwa suluhisho. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na maadhimisho haya yawe ni sehemu ya kukitangaza kitengo hiki zaidi kwa wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninafahamu kuwa tayari kuna kamati ya ushauri na unasihi na wawakilishi au focal points ambao wapo katika vitengo mbalimbali. Wote kwa pamoja ninawasihi muongeze hamasa ili watu wengi zaidi wafahamu na wanufaike na huduma zenu nzuri. Nimeona kwa maadhimisho haya hayataishia tu katika hotuba ambazo tutazitoa. Ametoa BVCA, FA, lakini nafikiri sio mwisho wake. Yatahusisha nafikiri elimu na masuala mengine mengi. Tutaendelea baada ya sisi kutoka pia kwa ajili ya kusaidiana zaidi.
Hii ni jambo zuri kwani litasaidia katika kukuza uelewa wa pamoja wa masuala ambayo yakisukuma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzisha kitengo cha ushauri na unasihi mwaka 2020.
Kiujumla watu wanachanganya kuhusiana na afya pamoja na magonjwa. Kwanza ni sentensi mbili tofauti. Hii unaona ni afya, hii magonjwa. Lakini afya ya akili, unaweza kuwa na afya ya akili ikawa afya bora au afya duni pia ya akili. Lakini sisi binadamu tunaweza kusema kwamba mtu mwenye afya bora ya akili ni mtu mwenye uwezo wa kuweza kuhimili utendaji wake wa kazi wa kila siku, anaweza kufanya kazi, anaweza kuhimili msongo wake wa mawazo bila changamoto yoyote, mtu ambaye anaweza kujituma na kuwa na mawazo hata ya kuboresha taifa lake. Hiyo tunasema huyu mtu ana afya bora ya akili, anaweza kuhimili msongo wa mawazo, anaweza pia kufanya kazi za kuzalisha, kuingiza uchumi kwenye nchi, si ndio? Lakini tunaposema huyu mtu ana magonjwa, tumeshasikia hapo ni ugonjwa. Kwa hiyo mtu mwenye ugonjwa, ina maana kuna dalili mbalimbali zinapelekea mtu kuwa na ugonjwa. Na ugonjwa wa akili unathibitishwa na daktari hospitali. Sio mtu yote kusema tu una ugonjwa ukasema, lakini katika ugonjwa wa akili kuna magonjwa mengi ndani yake. Dalili mojawapo mtu anakosa usingizi kwa muda mrefu, hapati usingizi wa kutosha, ndio. Lakini pia mtu mwingine anapoteza hamu ya kula, anakuwa na kupoteza hamu ya kula pia inachangia pia, kwa sababu akishakuwa na hizo dalili, upate usingizi, akili haipumziki kwa muda fulani. Sio tu umeamka asubuhi upate usingizi ukasema kuna muda fulani ambao unafuliza labda kukosa usingizi, pia kushindwa kufanya kazi zako za kila siku, kushindwa kufanya kazi za kila siku ambazo tunasema mtu azalishe. Sasa wewe unashindwa. Tunatoa mfano mtu aliyeko hospitali sasa hivi Muhimbili, aliyeko kwenye changamoto ya hii magonjwa ya akili, hawezi kufanya kazi za uzalishaji mali za kila siku. Dalili ziko nyingi sana, ila kuna magonjwa mengi. Kwa sababu tunasema kwenye stress, msongo wa mawazo unaweza kuhimili. Ukishaingia depression, kwenye sona ndo unaingia kwenye magonjwa ya akili. Sasa katika hapo magonjwa ya akili yako mengi, mengi sana. Mengine tu unaweza ukawa umepata ugonjwa huu unaitwa kiwewe, post traumatic stress disorder. Labda kwa kuona tu wazazi ukiwa mdogo wameuawa mbele yako, wamechomwa kisu, au ukaona ukatili fulani amefanywa mtu, au tunavyopinga ukatili wa kijinsia kwa watoto, ukatili wa kingono unaofanyika, kwa maana una madhara mengine baadaye yanaweza kupelekea magonjwa ya akili, kwa sababu mtu anakuwa anaumia, anaumiza akili, anawaza tangu mdogo. Au watoto wanaofanyiwa vitendo vya unyanyasaji wanapata madhara hayo. Lakini pia unaweza kupata ajali, ukaumiza kichwa, ukaumia sehemu yote ambayo inaweka hiyo madhara. Umuhimu wa kwanza ni kwamba ni lazima ujue nini kinachokusababishia msongo wa mawazo ili uweze kuhimili. For example, kama ni mume wangu au ni mke ndio ananiletea msongo wa mawazo na kila siku nalala naye nyumbani, sasa nafanyaje kuhimili? Yaani kukubaliana na ile hali. Aidha kukubaliana na changamoto niliyoko nayo au kutafuta solution. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, jua stressor yako inayokusababishia katika mazingira. Itakusaidia sana kuhimili. Wewe unaweza usijue, lakini muhimu sana kila mtu kujua nini chanzo cha stress yangu, na nikipata stress kitu gani mimi natakiwa kufanya, kwa sababu unachokifanya wewe na yule mwingine ni tofauti. Mimi labda nikipata stress napenda kusikiliza mziki. Wewe ukipata stress labda unataka kutembea. Mwingine akipata stress anataka kucheza, kuimba. Mwingine akipata stress anafanya kazi, anafua masaa yote, yani pale ndo anaangalia ways ya kumanage stress yake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa binadamu lazima ujue stress yako ina maana kila binadamu anapata msongo wa mawazo, lakini unauhimili vipi? Hicho ni very important kitu cha kwanza kwa binadamu kukijua. Ukishajua kuhimili msongo wako wa mawazo, hata kama mtu amekuja amekukasirisha hapo ukapata hasira, unajua nifanyeje kuhimili msongo wa mawazo. Mwingine atakunywa maji, mwingine atafanya yoga, lakini pia kufanya michezo ya mbalimbali kutokana na afya ya mwili wako. Kwa hiyo michezo ni muhimu sana, si ndio? Kwa hiyo michezo ni muhimu kutokana na afya ya mwili wako. Sports and games tunazisisitiza sana, zinasaidia, lakini kuendana na afya ya mwili wako. Kama una ugonjwa wa miguu, una ugonjwa wa moyo, ufanye michezo aina gani? Ndio maana kuna washauri wa kukushauri michezo gani ya kufanya kwa ajili ya kuchangamsha mwili, lakini pata muda wa kupumzika. Pata muda wa kupumzika. Tunaye wataalamu wanasema masaa 6 mpaka 8 usiku.
Sio unalala masaa mawili unaamka unahesabu tena masaa 6 mfululizo. Yanasaidia kupumzisha akili, kunywa maji ya kutosha, kula chakula, balance diet ni ngumu lakini hata kupata katunda kadogo kakusapoti afya yako. Lakini pia kuangalia sehemu ambazo zinataka kuingiza kwenye msongo, kuziepuka na stress, unaziepuka wewe ndio unazijua zinakuingiza hiki. Epuka ulevi, uvutaji sigara, bangi, madawa ya kulevya, kwa sababu dawa za kulevya zote zinaenda kuathiri akili.